Mungu wa Israeli, kimbilio la uzima, Mungu wetu na Baba yangu, na kushukuru na kuinua Jehova, nasema ni asante Elishadai. Pokea sifa na shukrani Jehova kwa ajili ya wema na utukufu wako Elishadai. Tazama Baba, nimeingia mahali hapa kwa ajili ya kukuabudu na kukuinua Elishadai. Wewe ndiye Mungu mwenye uweza na mwenye ukuu, astahili sifa. Hakuna mwingine kama wewe Jehova kuinuliwa na kupewa sifa. Siku ya leo Jehova, ambaye ni siku ya kukuabudu, nimefika katika mahali hapa Jehova kwa ajili ya kulitukuza jina lako, kwa ajili ya kuliinua jina lako, nikiharibu kila nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za majini, nguvu zote za korona ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Nateka kila nguvu za giza, nguvu zote za mapepo zilizoinuka katika nchi hii Baba, ninasambaratisha kuzimu. Hasina mamlaka, hasina uweza, maana wewe ni kimbilio la uzima. Pokea sifa na shukrani Baba, ni kwa sababu ni wewe Mungu, hakuna mwingine kama wewe Jehova wa kuinuliwa na kupewa sifa na mamlaka na uweza wako Jehova. Siku ya leo kila mmoja anayekuinua Jehova, kila mmoja aliye mikononi mwako Elishadai, ukadhihirike, maana wewe ni kimbilio la uzima. Pokea sifa na utukufu Masia. Unafunika kanisa na damu Yesu Kristo, nafunika nchi yetu ya Kenya na damu Yesu Kristo, nafunika kila uweza na nguvu zako Jehova. Wewe ni Mungu mwenye uweza na mwenye ukuu, wastahili sifa. Hakuna mwingine kama wewe Jehova wa kuinuliwa kote duniani, maana wewe ni Mungu mwenye mamlaka na mwenye ushindi. Hata korona ileta ureke dunia nzima, tunaiteka na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo. Haina uweza, haina nguvu, maana wewe ni chametari wa chametari, Mungu mkuu, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Kanisa hili linalifunika na damu Yesu Kristo, inalifunika chini ya ulinzi wako Jehova. Kama jinsi kitabu cha Mika kinachoniambia kifungu cha kwanza mstari ule wa 3 inasema ya kwamba Baba utashuka na milima itatambua ya kwamba umeshuka Jehova. Hata korona inayosumbua makanisa hayakuweza kusanyika siku ya leo, misikiti haikusanyika siku ya leo. Baba, tunajua uweza na nguvu zako ni za ajabu, utatenda kadiri jinsi utakavyokusudia. Inateka kila mamlaka, kila mamlaka ya giza, mamlaka ya mashetani, everything generated of the Satan, tunaiharibu every plant of the Satan, every nguvu zote za great of the Satan tunaziharibu in the name of Jesus my Father. Asante Jehova, maana utatenda. Wewe ndiye kimbilio la uzima, hakuna mwingine kama wewe. Wewe na upewe sifa na mamlaka Jehova. Asante mwana wa Mungu, kanisa lako inalifunika na damu Yesu Kristo, inaliweka chini ya ulinzi wako Jehova. Hata niendapo kuketi mahali hapa na kufundishana na watu wako Jehova, ninawafunika na damu Yesu Kristo. Nafunika mapasta wote, wainjilisti, wanakwaya, wana sifa, mabishopu, mareverenda, ninawafunika na damu Yesu Kristo. Asante Elishadai, maana utatenda. Nchi yetu Baba itashuhudia kwa wewe ni Mungu na unatenda yaliyo makuu. Pokea sifa na utukufu na sifa zote zikurudie. Ni katika jina safi Yesu Kristo nimeomba hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Nashukuru siku ya leo kwa ajili ya wema na utukufu wa Mungu. Mungu ni mweza yote na Mungu ni mkuu. Hakuna aliye kama Mungu, hakuna aliye na uweza kama wa Mungu. Mungu ni mweza yote, ni chametari wa chametari. Siku ya leo ambaye ni tarehe 3 mwezi wa 5, tunashukuru Mungu maana ametupa uhai, ametupa uzima, ametupa baraka, ametupa amani, ametupa ushindi, ametupa nguvu zake mpaka tumeweza kufikia siku ya leo. Wapendwa, ningependa ku encourage siku ya leo ya kwamba Bwana ni mweza yote. There is no anything ambayo inaweza kusimama before God kwa ajili ya Mungu ikamshinda. Hakuna. Tunajua kwamba Mungu ni mwenye uweza na mwenye ukuu. Siku ya leo ninataka kuongea kwa uharaka sana juu ya ushindi, ya kwamba Bwana alisema ya kwamba atakaposimama popote pale pingu hizo zitatetemeka. Alisimama kwa Petro na Abednego, alisimama kwa Shadraka na Abednego na chera zikatetemeka. Shadraka na Abednego wakatoka, ya kwamba pale walipokuwa wamewekewa Shadraka na Abednego ya kwamba watachomwa, hawakuweza kuchomeka. Pingu na pingu zote zilizokuwa zimewakondolea macho ziliweza kuaibika, na hata wale walikuwa wamesimama kwa ajili ya kuwatesa waliweza kuona aibu. Wakati ambaye Danieli alirushwa kwamba wanyama wafungue mdomo wa mumeze, waliweza kuaibika, maana Mungu alisimama na wao. Ninaamini siku ya leo wapendwa, ya kwamba Mungu yuko pamoja na watu wake pembe ine zote za mataifa. Tutaenda kuona katika kitabu cha Mika jinsi ambavyo Mika alipoongea na akaongea na watu akiwaambia ukweli uliokuwa unatendeka, ya kwamba ndugu zangu, Mungu anaposhuka from the holy place, ya kwamba anashuka kutoka mahali patakatifu, anaweza kutenda mambo makubwa, mambo ya kushangaza. Mika inaniambia Ya kwamba katika kitabu cha Mika 1 kuanzia ule mstari wa pili ila inasema sikilizeni, ya kwamba sikilizeni. Unajua hakuna kitu, there is no anything which can occur in this world bila Mungu kukitambua. Anakijua, ni vile tu anakipatia muda, kama si chake hakiwezi kudumu. Ninataka niwaambie kwamba kitu ambacho kinainuka against God hakiwezi kuwa long lasting, kinakuwa ni kitu kinaisha haraka. Ya kwamba Biblia inasema ya kwamba sikilizeni enyi watu wa kabila sote, sikilizeni. Hiyo ni kitabu cha Mika 1 mstari ule wa pili, ya kwamba sikilizeni, sikilizeni enyi watu wa kabila sote. Haikuchagua. Akasema ya kwamba wasikilize watu wa kabila sote waliokuwa katika Samaria na Yerusalemu. Na ninataka niwaambie kwamba siku ya leo wa Kenya, sikilizeni wa Kenya, sikilizeni wa Kenya, ya kwamba Bwana anasema ya kwamba sikilizeni dunia na vyote viliomo, ya kwamba sikilizeni enyi dunia na vyote viliomo. Hapa duniani kuna vitu vingi sana, lakini Bwana anasema ya kwamba vyote viliomo, iwe minyama iwe kitu gani, Bwana anasema ya kwamba sikilizeni. Na leo ninataka niongee na kanisa, niongee na watu wote mtakaonisikiza kwa media, wale ambaye mtakao download hii video yangu, na wale ambaye mtakaponisikiza, wale ambaye watumishi wa Mungu wako nyumbani, wana sifa, wanakwaya, watu wa Happy Church popote mlipo, warea vipingo pamoja, watu wa Happy Church dunia nzima na makanisa yote, ninataka munisikize pamoja na mapasta, ya kwamba Bwana aliposema ya kwamba sikilizeni Yerusalemu, Yerusalemu ni sisi sasa, ya kwamba Bwana akasema katika mstari huo wa 4 ya kwamba na hiyo milima, mstari wa 3, sorry, kwa maana angalieni Bwana anakuja akitoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia. Ya kwamba Bwana anashuka kutoka mahali pake. Bwana ana mahali pake, na Bwana anaposhuka kutoka mahali pake atapakanyaga dunia. Dunia nzima ataikanyaga. Na Biblia inasema ya kwamba na hiyo milima itayeyuka chini yake, nayo mabonde yatapasuliwa kama vile mta iliyo mbele ya mto. Ya kwamba na hiyo milima itayeyuka. Milima ni zile shida ambayo zinainuka, milima ambayo imeinuka katika mataifa, milima ya korona imeinuka, milima ya mashetani, mapepo majini yameinuka, matebosifa yameinuka, wachawi wameinuka, wasomi ambayo wanataka wakalie nchi hii. Nchi hii inakaliwa na Mwenyezi Mungu peke yake, na hakuna msomi awezaye kusema ya kwamba atakalia nchi hii. Ninataka niwaambie ya kwamba Bwana ni mwaminifu, na anasema ya kwamba atakaposhuka milima itapasuka, milima itapasuliwa, hata kama ni milima na unajua mlima ni kitu kikubwa sana. Hata mtu unapopanda mlima unachoka, mawe yanakugonga, unapanda mlima unachigonga gonga, lakini inasema ya kwamba na hiyo milima itayeyuka chini yake. Milima itayeyuka. Tabu na shida zote zinazoinuka katika ulimwengu mzima, kutaharuki hata kila sehemu, kuleta shida, tabu zozote ambaye shetani atainuka na milima ionekane mikubwa sana, lakini wakati ambaye Bwana atashuka, milima itayeyuka. Milima iliyoinuka, shida zilizoinuka, matatizo yaliyoinuka, mambo yote yaliyoinuka, shetani aliyoinuka na mitego yake itayeyuka. Milima itayeyuka, mambo yote yatayeyuka, kama vile korona inaenda kuyeyuka, kama vile watu wanashangaa, waliokuwa na target wanashangaa, maana Bwana yuko pamoja na watu wake, atasimama na taifa, atasimama na binadamu. Ninataka niwatie moyo watu mlieokoka, watu mliyemkimbilia Bwana, ya kwamba simama imara, mtamuona Bwana akitenda makuu. Wengine sasa wamekufa moyo ya kwamba huenda ni mwisho, lakini nataka niwaambie kwamba hii ni mwanzo tu, lakini Bwana atasimama na wateule wake watakaosimama imara na yeye, watakaoteseka imara na yeye, watakapokufa na yeye. Bwana utakapokufa na yeye haujakufa, bado uko mzima na utaendelea kutenda yaliyo makuu, maana Mungu yuko pamoja nasi na siku zote atakuwa pamoja nasi na siku zote atasimama na makanisa. Najua kwamba Bwana anaenda kutetea kila mmoja katika ulimwengu huu, anaenda kutetea mataifa in the name.